Maafisa wa polisi huko Nakuru wanamzuilia mshukiwa mmoja kwa tuhuma za kukiri kuhusika na mauaji ya watu wanne. Ezekiel Sakwa anazuiliwa na polisi mjini humo kufuatia mauaji ya watu hao akiwemo mtoto wa miaka 4. Maiti za waathiriwa zilipatikana sehemu tofauti katika mji huo.
Mtoto huyu Alice Ayuma ni mmoja wa waathiriwa wa mauaji yaliyowashtua wakazi wa Nakuru. Mshukiwa aliyekiri kumuua pia akidai kukiri kuwaua wanawake wengine watatu. Familia ikisema mtoto huyu alitoweka mwezi Julai.
Alikuwa mtoto wa pili kwangu.
Baada ya kupiga ripoti polisi na kumtafuta mwanawe bila ya mafanikio, mama alikutana na maiti ya mwanawe katika hali ya kutamausha. Maiti ikipatikana kwenye shamba karibu na nyumbani kwao huko Olrongai.
Postmortem alisema mtoto alikuwa ameumizwa kichwa sana na alikuwa amerepiwa nyuma na mbele, na hata na miti, nasikia alikuwa amewekewa miti.
Uchunguzi wa maiti ya mwanawe ukiashiria alibakwa na pia alikuwa na majeraha ya kisu shingoni na sehemu kadhaa mwilini. Mshukiwa akiwa ni Ezekiel Sakwa Mwangi wa miaka 19. Sakwa akidaiwa kukiri kuhusika pia na mauaji ya Florence Mueni. Mueni aliwahi kuhudumu kwenye benki moja mjini Nakuru na aliuawa tarehe 8 Agosti na mwili kutambuliwa kichakani Olrongai. Kipindi hicho mshukiwa pia akidaiwa kumuua Vela Mora Mogambi na kuutupa mwili wake kichakani eneo hilo. Familia ya Virginia Njeri ikifikisha waathiriwa kuwa wanne.
Tunaweza sema ni cult, kwa sababu akishaua kwa yale mauaji, akishaua yeye alikuwa na jisi zile miili ambazo zimekufa.
Uchunguzi wa polisi unafichua mshukiwa alitumia mbinu moja kuwaua waathiriwa. Uchunguzi zaidi ukiashiria kuwa Florence Mueni alikatwa vidole na vidole hivyo kusafirishwa hadi Nairobi. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.